Habari yako ndugu yangu, habari yako wewe unayependa kufahamu kuhusiana na saratani ya shingo ya kizazi. Leo ninakwenda kukuonesha jinsi madhara ya saratani ya shingo ya kizazi yanavyoanza mpaka kufikia hatua ya kuwa saratani kamili. Kwa mfano, tukiangalia picha hii, huu ni mlango wa kizazi wa mwanamke yeyote. Katika mlango huu hapa ndipo sehemu ambapo mtoto anapita wakati wa kuzaliwa. Ukitazama mlango huu utaona hakuna baka la aina yoyote, zaidi tu ya kuona kama kuna uteute ambao ni ute mwanamke yeyote anaweza kuupata. Vile vile tukija kwenye picha hii ya pili, huu ni ute tu wa mwanamke, lakini tukitazama hatuwezi kuona kuashiria kwamba kuna saratani ya shingo ya kizazi kwa mwanamke. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake tukiwafanyia uchunguzi wa saratani tunakuta vitu kama hivi kwenye mlango. Hiyo ni hali ya kawaida tu kwa mwanamke yeyote. Pia picha hizi zote ukizitazama ni mlango wa kizazi wa kila mwanamke, lakini hapa tukitazama hatuwezi kuona baka la aina yoyote. Tukitazama picha hii, hiki ni kitanzi ambacho mwanamke amewekewa kwa ajili ya kuzuia mimba. Hivyo sio saratani wala sio dalili ya saratani, lakini hii mwanamke yoyote anaweza kuwekwa, na hivi ndivyo muonekano wa mlango wa kizazi unavyoonekana kwa mwanamke aliyeweka kitanzi. Vile vile tukitazama picha hii tunaweza kuona kama kuna vipande vya damu damu. Huu ni uchafu tu wa kawaida wa mwanamke, kwa kuwa tunategemea umbile la mwanamke linakuwa na maji maji, kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba huo ni uchafu ama ni saratani ya shingo ya kizazi. Pia kuna baadhi ya milango ya wanawake inakuwa katika mfumo huo. Hiyo ni hali ya kawaida na siwezi kusema kwamba una saratani ya shingo ya kizazi. Hizi zote ni aina za milango ya kizazi kwa kila mwanamke, lakini pia hapa tunaweza kuona kama kuna vitundutundu au vitobotobo, so vitobo ni kama viuvimbe fulani, lakini ni viuvimbe vya kawaida kwa mwanamke ambapo akipatiwa dawa anaweza kupona. Vile vile ni sawa na picha hizi, tunaweza kuona kuna kauvimbe hapa kamejitokeza kwa huyu mwanamke, lakini pia hii sio saratani. Huyu anaweza kutibiwa na akaweza kupona na kuondokana kabisa na kauvimbe hako ambacho kanaonekana. Huu ni uchafu, inawezekana ikawa ni uchafu wa mwanamke ambao tunasema wengine hupata uchafu wa namna hii kuhisi kama ni maziwa ama mtindi yaliyotokana, lakini hii inaweza kuwa pia ni mbegu za kiume kwa maana shahawa, lakini sio kusema huyo mtu ana saratani ya shingo ya kizazi. Sasa tuone mlango wa kizazi unakuwaje kwa mwanamke ambaye anakuwa na dalili ya kwanza ya saratani ya shingo ya kizazi. Hapa tukitazama picha ya kwanza tunaona kuna baka jeupe limejichora. Hili baka ndiyo dalili ya kwanza ya saratani kwa mwanamke. Ingawa pia mbali na hivyo, huyu anaonekana ni kwamba kuna waxi, yani kuna vivimbe vimbe nyuma ya hiyo, lakini tukiangalia kwenye huu mlango wa kizazi tunaona kuna hili libaka likubwa. Hii inaashiria kwamba ndiyo saratani ama dalili ya awali ya saratani, ambapo mwanamke huyu kwa binafsi kwa macho yake hawezi kuyaona, atahitaji kuchunguzwa na watu wa huduma ili kuweza kuonesha fika kwamba hilo ni tatizo la mabadiliko ya awali ya saratani na aweze kufanyiwa matibabu. Vile vile tunapochunguza mlango wa kizazi tunapokuta baka la namna hii, maana yake pia huyu ana dalili ya awali ya saratani ya shingo ya kizazi, na akifanyiwa matibabu uwezekano wa kupona pia ni mkubwa. Kadiri unavyozidi kuchelewa kuchunguza saratani ya shingo ya kizazi, baka hili tuliloliona hapa ama hili linasambaa zaidi na kuzunguka mlango wote wa kizazi. Sasa hapa tunasema lile baka la saratani ya mlango wa kizazi unasambaa na kuelekea kuwa saratani yenyewe. Hapa baada ya baka hili kushindwa kutibiwa ama kuchunguzwa mapema, kinachofanyika linaanza kutafuna na kuweka hali kama hiyo.
Hili ni baka ambalo limeshakuwa sugu na huyu mwanamke ameshaanza kupata changamoto ya kupata damu sawasawa na hiyo. Hiyo sasa ndiyo saratani inapoanza kutokea. Tunaposema saratani, maana yake tunategemea mlango wa kizazi wa mwanamke utakuwa namna hii. Baada ya kushindwa kugundua ili baka mapema, matokeo yake yanayokuja kutokea ni saratani. Saratani ni hiyo. Hapa saratani imeanza kutafuna mlango wa kizazi, na hii ni saratani yenyewe, ama saratani pia hiyo, ama kusema kwamba hizi ndizo saratani. Lakini yote tukisema mabadiliko ya awali, mwanamke tunategemea kukuta mabaka ya namna hiyo. Mabaka haya yanapogundulika mapema, uwezekano wa kupona ni mkubwa zaidi. Lakini tunapoingia kwenye hatua ya saratani, hili linakuwa ni jambo lingine, na hawa wanakuwa ni wateja ambao wanatibiwa pale Ocean Road. Lakini linapotokea baka la namna hii, nini kinafanyika? Kinachofanyika ni matibabu ya awali. Matibabu ya awali kitafanyika huduma inayoitwa cryotherapy. Cryotherapy ni huduma ya barafu mgandisho, ambapo wanawake au akina mama wanawekewa barafu katika eneo hili, na barafu lile kadri linavyozidi kuyayuka ndivyo linavyozidi kuondoka na ili baka. Kwa hiyo hapa ni mwanamke ambaye tayari amekwisha kuwekewa huduma hiyo ya barafu, ambayo hii ni dawa, na tayari dawa hiyo inafanya kazi ya kuweza kuchuna baka hilo lililoonekana. Na baada ya lisali moja tunategemea mwanamke ataanza kuona majimaji yakiwa yanamwagika, majimaji yakiwa yanatoka kwa njia ya uke. Lakini baada ya kufanyiwa huduma hii, unaweza kuhisi maumivu ya tumbo, unaweza kuhisi maji kutoka, lakini unapoona maumivu hayo yamekuwa makali, basi usisite kwenda hospitali ya karibu ama hospitali uliofanyiwa huduma hiyo ili kuweza kufanyia matibabu kwa kina ama uchunguzi kwa kina ili kujua unawezaje kupona kwa haraka. Hivyo tambua kwamba saratani ya shingo ya kizazi ni mabadiliko ya awali ambayo sio rahisi kwa mwanamke kuweza kugundua, ila utakapoanza kuona damu zinatoka, maumivu makali, hapo tunaweza kufikiria kwamba hiyo ni saratani ya shingo ya kizazi. Nitoe wito kwa wakina mama kuchunguza saratani ya shingo ya kizazi, na hii sio mpaka uwe na shida yoyote, kwa kuwa saratani mabadiliko yake hayaonyeshi mara moja, na mpaka ukaweza kutambua, basi tayari unakuwa umeweza kusambaa zaidi saratani hiyo. Kumbuka kwamba kadri unavyochunguza mapema ndivyo matibabu yanavyoweza kufanyika mapema. Sasa si ninaweza kusema ni wakati wako wa kufika hospitali yoyote ya serikali, waambie nahitaji kufanya uchunguzi wa saratani ya kishingo ya kizazi, ama kama utahitaji msaada nitaweka namba yangu ya simu, nipigie, nitakuelekeza wapi unaweza kupata huduma hiyo kwa haraka zaidi. Nipigie niweze kukusaidia. Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa. Tambua kwamba maisha yako ni uchunguzi wako.